Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Albert Chalamila, amewataka Watanzania kujikatia bima ya afya kwa mpango wa vifurushi na kuwapuuza baadhi ya watu wanaohusisha jambo hili na siasa. Mheshimiwa Chalamila amesema hayo wakati wa uzinduzi wa kampeni za kuhamasisha wananchi kujiunga na vifurushi vya bima ya afya katika uwanja wa stendi ya Kabwe jijini Mbeya.
Watu wengine huwa wanapenda kutumia siasa. Afya haina siasa. Kama unaamini kwamba afya haina siasa, ukilala pale hospitali, angalia ni wanasiasa wangapi wanakuja kukuona ukiwa umelazwa. Utaamini kwamba kumbe mwanasiasa mwingine huwa anapenda kukutumia wewe ukiwa na uhai, lakini ukiugua anasema huyu hanifai tena. Sasa chukua muda wako leo, jiunge na hivi vifurushi ili angalau afya yako iwe kwenye mikono salama. Bima ya afya haifanyi biashara. Bima ya afya inatoa huduma kama ambavyo zipo huduma zingine. Uweze leo kaniambia eti umeugua kwa mwaka mzima unatibiwa kwa 192,000 katika matibabu ambayo yanahitaji mamilioni ya pesa. Na hii story ambayo amewaambia mama yetu Mama Makinda, unaweza ukaambiwa leo lipa shilingi milioni 5, kesho tena milioni 5, au unaambiwa mlete mgonjwa wako mara tatu kwa wiki, kila ukienda ni milioni 5 5. Je, utazitoa wapi milioni 15?
Aidha, Mheshimiwa Chalamila amesema ili nchi yoyote iweze kupata maendeleo katika sekta zote ni muhimu kwa wananchi kuwa na afya bora, na ndio maana serikali imeendelea kuwekeza katika sekta hiyo.
Na nina amani na ninaamini kabisa kwamba afya kama ulivyokushazungumza ndio msingi wa maendeleo yoyote yale katika dunia yoyote iwayo. Katika dunia ili uweze kupata maendeleo, sharti lazima ujenge msingi wa afya wa watu wake kwanza, alafu ndipo uweze kuwaza maendeleo mengine yakiwepo maendeleo ya miundombinu na maendeleo mengine yanayofaa katika nchi. Kwa sababu huwezi ukajenga barabara na vitu vingine vya msingi kama afya ya Watanzania na afya ya wananchi kwa upana wake bado haijaeleweka vizuri. Maana yake ni kwamba bado hautapata nguvu kazi katika kuimarisha na kujenga vitu vingine ikiwemo miundombinu katika taifa lolote lile. Kwa hiyo mimi kwa niaba tu ya uwakilishi wa wananchi wa Mbeya nitumie nafasi kukushukuru sana Mama Makinda kwa uongozi wako bora na ambao leo umeweza kuzaa matunda imara ya kuja na vifurushi hivi muhimu kama ulivyokwisha vitaja na ambavyo naamini timu kazi itaendelea kufafanua zaidi kwa watu, kwa sababu uelewa ni mchakato wa taratibu, na mtu ambaye hataelewa leo hata kesho anaweza kuelewa, lakini tunachokikusudia basi aweze kutimiza lengo lake la kujisajili kwenye kifurushi mojawapo ili afya yake yeye pamoja na familia yake iweze kuwa katika mikono salama.
Awali akiongea katika hafla hiyo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, Mheshimiwa Anne Makinda, amesema tangu kuzinduliwa kwa mfuko huu, mwitikio wa Watanzania umekuwa ni mkubwa na mfuko upo katika utaratibu wa kuanzisha mpango wa Dunduliza ambao utawawezesha Watanzania kujiwekea fedha kidogo kidogo hadi akamilishe kulipia bima yake.
Mimi nafahamu Watanzania tuko hodari sana kufanya kazi, lakini tunafanya kazi bila malengo. Ukijiwekea hela yako kidogo kidogo ukapata bima ya afya, wewe uko bora zaidi kuliko mtu yeyote, maana ukiumwa huna tatizo. Na tunaanzisha, bado mazungumzo yanaendelea, tunatafuta utaratibu wa dunduliza. Mtu anaweza akalipa kidogo akalipa kidogo, zikitimia zile zinazomhusu wanapewa kadi. Bado tunazungumza na wenzetu mbalimbali, mabenki na wengineo. Kama ukifikia basi tutawaeleza, lakini kwa kuanzia sasa tunaomba sana mvisome vizuri vile vifurushi vyetu na wasaidizi wetu watumishi wana ofisi yao ile, lakini sasa watatoka mitaani kufanya mazungumzo na watu, muweze kuuliza maswali ya pale pale kusudi muweze kuelewa zaidi, mfanye uamuzi ulio wa busara zaidi.
Kando na hao, kaimu mkurugenzi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Bwana Christopher Mapunda amesema uanzishwaji wa vifurushi ni fursa kwa wananchi kujiunga na bima ya afya ili kuwawezesha kupata huduma za uhakika na matibabu stahiki.
Viwango vya uchangiaji wa vifurushi hivi ambavyo huanzia shilingi 192,000 kwa mwaka Vimezingatia hali halisi ya wananchi kumudu viwango hivi, idadi na aina ya huduma za afya ambazo ni muhimu, na bila kusahau uhai na uendelevu wa mfuko. Kupitia utaratibu huu, mwanachama atapata fursa katika ngazi mbalimbali za vituo za kutolea huduma hadi ngazi ya hospitali ya taifa. Aidha, utaratibu wa rufaa utatumika kutoka ngazi ya rufaa ya mkoa hadi kwenda katika ngazi ya hospitali ya rufaa ngazi kanda na taifa.
Katika bima, mafanikio ya bima yanakuja kadri mnavyokuwa wengi mmejiunga na mfuko. Hapa hapa mtaona kwamba tumewatangazia kwamba vifurushi kwa mtu mmoja mmoja na kwa familia ni hela ya chini sana, mchango wake ni wa chini sana, chini ya 200,000. Lakini machinga na bodaboda wanaingia kwa shilingi 100,000. Sio kwa sababu tunawapendelea, lakini kwa sababu wanaingia kwa wingi. Kadri mtakavyoitikia kuingia kwa wingi, ndivyo mtakavyoweza kunufaika kama machinga, kama watoto wa shule na vitu kama hivyo, kwa sababu mafanikio ya mfuko unategemea wingi wa wanachama wake.
Akiongea baada ya kupatiwa kadi ya bima ya afya, Bwana Emmanuel Mushi amesema kuwa mpango huu ni mzuri kutokana na kupungua kwa gharama kulinganisha hali ya sasa na hapo awali.
Bima ya afya lazima tukubali, hakuna kitu kizuri kama mtu kujali afya. Afya ni muhimu sana kuliko kitu kingine chochote, na tunaishukuru sana serikali yetu kwa kuweza kufikiria hili swala tulikuwa tunaomba siku nyingi la bima ya afya ya mtu mmoja mmoja. Kwa hata ilipotokea bima ya mtu mmoja mmoja nimeipenda kwa sababu hiyo inanisaidia kuliko ilivyokuwa 1,500,000. Kulipa 200,000 na kitu, 300,000 na kitu si gharama kwa afya yangu mimi. Mbona tukichukua mfano gari tunalipia bima ushuru 130,000, comprehensive unalipa mpaka milioni na kitu, lakini ile bima kwenye gari inacholinda inalinda ajali ya gari, lakini bima ya kwangu ya kiafya inalinda matibabu saa yote, naenda natibiwa.